Ah, ngojeni pixels pixels. Hey, the rate munaingia Telegrams ni very alarming. Huu ni nani this time round ameamua kuunite Kenyans? Kila mtu ana tap into the future, kila mtu saizi ni alien. Na vile mnajifanyanga hapa ati oh morals morals, mnasahau Telegram huwa ina announce watu. Naona hapa uncle has joined. Hadi CEO naamuka na notifications nadhani ni ma email, kumbe ni nyinyi mna tap in, mnaingia Telegram. Kila mtu ana tap into the future. Wewe, wewe.
Hii mambo ya Sheryl Gabriella mumeiongea, mumeiongea. Ati ameanikwa. Let me tell you something. Enye watu wengi wajui, once nimechukua video yangu ya uchi, my nude, nimetumia mtu, nimeshajianika. Unatumiaje mtu picha yako na you think that it's safe with the person? Ama umeweka, ama we, hata OnlyFans. Kama picha yako iko uchi yenye yuko kwa mkono yako, wewe ndio umejianika, hakuna mtu amekuanika. Wacheni ujinga. Ameanikwa nini? Yeye ndio alifanya hizo vitu. Hakuna mtu anaanikangwa. Picha sasa nikichukua matiti, nikae nayo kwa gallery yangu, mtajaiona? Hamtaiona. But once nimechukua, nitumie mtu, it is very likely to appear anywhere. Wacheni ujinga, ameanikwa nini? Ati akona, mimi hata nataka kusijaona hata hizo video. Hebu mnitumie guys. Ndio nijue hata kenye sijui, sijaona, lakini yote tisa kumi. Sheryl Gabrielle alijianika, hakuna mtu alimwanika. Juu kama ingekuwa kwa simu yake hakuna mtu angetoka, inge leak. Once it is in someone's phone ama kwa internet, it is outside. Calm down.
We, leo ndio nimeona kinembe ya huyo msichana, na unaweza pata kuna watu hawajawatch kinembe yake. Gai, huyu msichana ni kama anapeananga mkundu, juu hiyo mkundu ni kama vile ni kama imepanuka. Hmm? Kinembe nayo ni safi, lakini huyu msichana ni kama anapeananga mkundu. Kumbe sio mimi peke yangu napeananga mkundu. So kama hujawatch hiyo video yake, comment hapo nikutumie uiwatch. Ukuja hapo niambie anapeananga mkundu ama apeanangi. Juu hiyo mkundu mimi nilikuwa na concentrate kwa mkundu, si kinembe. Kinembe iko sawa, lakini mkundu anajipakapaka mafuta. We, so kama hujawatch hiyo video, make sure nimekutumia hiyo video watch.
Finally nimeona kinembe. Finally nimeona kinembe ya Sheryl. Hai. Hi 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 hi. Sheryl ako na kinembe kilo 10. Kumbe wasichana mnakuanga slim, mnakuanga na vitu hivyo. Eh? Kinembe ya Sheryl imenona. Aish. Kilo 10 na iko na afya. Alafu ni kasafi. Alafu kuna venye kameprotrude nje hivi. Hai. Jesus. Madam, umebarikiwa. Guys, Sheryl ako na kinembe ingine supu. Yaani kamenona alafu kamefura alafu kameprotrude nje hivi. Yaani hivi. Hey. Unajua mimi na kumbe hey, hawa wasichana wa slim 1GB. Kumbe hapo katikati ya miguu kuna kitu. Hmm? Ile kitu imenona fiti. Kilo 10 alafu imeshiba mpaka imefura. Na uzuri ni kasafi. Lakini Sheryl, ile design umejipaka hiyo mafuta ya baby oil. Hadi ukapitizia kidole pale kwa simu tu. Ah, nyinyi na washuku. Yaani mtu unapitisha kidole hivi katikati ya simu tu, ukipitisha ukipeleka hivi na hiyo baby oil. Wololo maye. Hey! Uko sure? Okay, acha nisiulize hiyo swali. Like. Anyway, finally nimeona hiyo video. Nilikuwa nasikia tu, oh, kinembe Sheryl iko wapi, iko wapi? Finally I've seen it. Najua sitawahi kukula but at least now nimeona kinembe yako. But uko na kinembe kasupu madam. Ah, kako sawa. Mwah. Ni kasafi. Hata hapo nyuma nimeona hakuna matawi ya nini ya managu. Hata simu tu yako ilikuwa safi. Penye ulikuwa unapitisha kidole ukienjoy what God blessed you with. Hey, na baby oil. Ha. Guys, hey, ile kinembe iko mzuri. Kamenona kilo 10.
Kumbe watu wakikula chakula inaenda huko, inatengeneza huko chini vizuri. Ha! Jesus Christ. Kumbe watu wa NGB pia mnaweza kuwa na vinembe size hiyo. Huu, Mungu wangu. Ile kitu ni safi. Hata kama imetrend, hata kama watasema nini. Zenye zimeanikwa hapa mingi zilikuanga chafu, ziko na manyoya, hawajanyoa, nini nini. Yako ni safi na imenona. Hata simu tu ilikuwa safi, sikuona matawi ya managu. Heish. Sijaona matawi ya managu. Ah, my Sunday has been made. My day has been made. Ha. Ai. Ile kitu iko sawa. Kilo 10. Hey, noma. Na msinikujie. Ah, mi nimesema kitu yenye nimeona. Ni kasafi. Sheryl ako na kitu fiti.
Yule ambaye ametoa hiyo video ya Sheryl Gabriella, hujafanya vizuri. Sheryl amekuwa msichana ambaye ako na tabia nzuri sana kwa hii platform, hachokozangi watu. Sheryl hata kwa hizi chai sisi tunaserve huwa hajipatikani kirahisi rahisi. Yesterday I felt so heartbroken when Hannah Bent and Steve Nice went public to say they know the source of Sheryl, uchi ya Sheryl. That was so bad. Mbele ya dunia nzima, that was so bad. Huwa inauma na inaumiza. Uchi inaumizanga, si leo ama kesho. When reality starts hitting, when your friends start now looking like you, like, oh, kumbe huyu pia anaweza fanya hivyo na kadhalika na kadhalika. That was so wrong. That was so wrong. No matter the point ulikuwa unajaribu kuprove, that was so wrong. Okay? That was so, so, so wrong. Lakini ni sawa tu. Sheryl, usijali, okay? Life has to continue. Uko na sehemu nyeti safi, you are looking good, so wachana na story mingi tu. Focus. Focus kabisa. Lakini chai ya Sheryl hatukunywi. But kuna kitu moja sisi wote tunajua, ipo siku.
As you know, sisi si watu wa chai, lakini chai ikikuja tunakunywa. Chai ikijileta tunakunywa. Mimi ni timu Sheryl Gabriella, ni sawa siku zote. Hata after nimewatch video bado mimi ni team Sheryl Gabriella. But guys, mmeona kinembe ya Sheryl? Kumbe hawa watu wembamba wakikonda, eh? Mtu mwenye amekonda nyama yote inarudi katikati ya miguu. But one thing nimependa ni kasafi. Ni kasafi na hiyo kitu imenona. Sheryl, unailisha nini jamani? Unajua hiyo kitu imenifikia nikiwa nini? Nikiwa live, imebidi ni end live nikuje kwanza. Ni watch. Anyway, sijui niwatumie kama unataka video za Sheryl, mkuje tu niwaonyesha live. Join my live mkuje niwaonyeshe. Sheryl, hiyo yote ni kinembe jamani. Unailisha nini bana? Unailisha nini? Kumbe tusichana twembamba tunakuanga tumebeba hivyo. Kai. Asante, umetusaidia sana. Sisi kuna wengine tumekawia kuona, tunasikianga tu. Mungu akubariki Sheryl Gabriella. You know you are my friend, you know I got you. Sasa ni venye imekuja sasa tutadu. Kwani sisi udu? Si uona tu. Kama hujaona kujeni niwaonyeshe live, just join my live mkuje. Kujeni niwaonyeshe kinembe ya Sheryl Gabriella, niko live saa hii. Just up on my profile picture, but usikuje kama hujanifollow. Na msinitukane. Mimi pia nimeiona tu venye watu waliiona. So najua mtaanza, oh, mbona unamwaibisha, mbona mwenye alitoa video ndiye alimwaibisha, sio sisi wa kuona. Venye tu nataka kuona, kuja live yangu saa hii. Ni mnono.
Wadau na wadakuzi, Sheryl Gabriella ambaye ni Kenyan content creator ameunite Wakenya once again, na hakuna kitu ambacho huwa kina unite Wakenya kama nudes za msee zikiwa zimeanikwa pale. So kwenye this video tunaona kwamba Sheryl Gabriella amevalia nguo ya red pale na anaenda pale kwenye kitanda anavua na pia anajipaka mafuta pale kwenye mafurumbanya kwake na pia kuonyesha kinywero chake pale. So ukianalyze vyema kabisa hii video inaonyesha kwamba hii video kuna mtu pia alikuwa pale kwenye that room ambaye alikuwa anachukua that video ndiposa Sheryl Gabriella aweze kumtumia mtu fulani pale, na yule mtu ambaye alikuwa anafaa kumtumia pale ndiye ameweza Kuianika pale, na inaonyesha kwamba it's something ambayo wanadada hupitia pale, ambapo unapata kuna msee ambaye amekuwa akikuchota maduu, unaona amekuwa akilipa bili zako pale, so wewe na kierere yako unatuma. So that's the case ambayo iliweza kumtendekea Sheryl Gabriella, kwa sababu inasemekana yule ambaye aliweza kuanika this video ni mtu ambaye amekuwa number one gifter wake Sheryl Gabriella, na kile ambacho kimeweza kuwafurahisha Wakenya na pia kufanya Wakenya waweze kumpa lots of praise, yani kumsifia Sheryl Gabriella ni kwamba eti kinyoro chake mazee kilikuwa kisafi sana pale, na wanasema kwamba yule ambaye amekuwa akifanya landscaping pale anajua kazi yake proper pale, na ni video ambayo imeweza kuleta hisia tofauti pale, hasa Geoffrey Mosiria ambaye alienda mbele na kudemand arrest ya Sheryl Gabriella pale. Wadau, tabu tusikie jinsi ambavyo Mosiria aliweza kuzungumza pale.